Naam, ni Juni 28 tunakutana hapa kunako soka la kulevya. Tunakutana kuangazia yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kujili kunako viwanja mbalimbali kote duniani, na hapa tukiwa tunalitazamia Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya kuwa VPL. Leo Juni 28, rekodi nyingine inaweza ikaandikwa au historia nyingine inaweza ikaandikwa kwa mabingwa wa nchi Simba Sports Club, ambapo yawezekana leo baada ya dakika 90 kunako majira ya saa 12 jioni tukawa tunazungumza tayari tunaye bingwa wa msimu 2019 2020 kwamba Simba kama watafanikiwa kuibuka na ushindi pale Sokoine jijini Mbeya. Huo ni mtanange ambao utakuwa unaunguruma leo, na ukiwa Simba wanahitaji ushindi tu ili kuweza kuwa machampions wapya wa ligi kuu au machampions wa msimu wa tatu mtawalia kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Na jana tulishuhudia mechi 8 zikipigwa, ambapo Young Africans baada ya kurejea kutoka kwenye janga la corona tukashuhudia wakipata ushindi wa mabao 3-2, ambapo walikuwa wanapepetana na Ndanda FC wana kuchele kunako uwanja wa Taifa. Bonge moja la mechi, mchezo ulikuwa mzuri sana kwa timu zote mbili, na tukashuhudia Yanga wakipata matokeo baada ya kutoka kwenye janga la corona, wakiambulia sare 3 mtawalia kabla ya kupata ushindi hapo jana. Lakini pia Azam FC mambo bado si shwari baada ya kuchezea kichapo kule Kagera Sugar jana, pia wakakutana na askari wa mpakani Biashara United wakichomoa betri dakika za mwisho kabisa na kulazimisha 1-1, na hivyo Azam FC anashuka kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na hadi nafasi ya tatu, huku Young Africans akitua nafasi ya pili akifikisha pointi 60 nyuma ya Azam FC pointi 59, huku Namungo FC naye akiendelea kujipapatua baada ya kulazimisha sare dhidi ya Ruvu Shooting kunako uwanja wa Mabatini mjini Pwani. Na hayo ndo baadhi ya matokeo ambayo kama unavyotazama hapo yaliweza kujiri, lakini leo tunakuja kutazamia mchezo ambao unaweza ukamua bingwa msimu huu 2019 2020. Simba Sports Club anahitaji takriban alama 2 tu ama alama 1 ili kuweza kuwa champions. Je, ataweza kuzivuna pale jijini Mbeya? Yapo mengi tutakuja kuyazungumza hapa, kuyatazamia vile ambavyo tunadhani mchezo unaweza kuwa. Lakini mchezo mwingine utakuwa pale jijini Mwanza ambapo Mbao FC wao watakuwa wanawalika Polisi Tanzania kunako uwanja wa CCM Kirumba. Ndio mchezo mwingine wa pili ukiwa unakamilisha raundi ya 32 kunako michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu 2019 2020. Na turudi jijini Mbeya ambapo leo kama unavyotazama niko, lakini bado tutapata uchambuzi kutoka nje ya studio kuongea na wale ambao wadau wa mchezo ambao wameweza kutoa kutazamia mchezo unaweza ukaweje ndani ya dakika 90. Tutazame michezo mitano ambayo ya Tanzania Prisons wamekutana na Simba. Ya mwisho Simba amefanikiwa kushinda michezo takriban 4, huku Tanzania Prisons wakiambulia sare mchezo mmoja, na ni mchezo ambao ulichezwa, mchezo wa mwisho ambao walicheza jijini Dar es Salaam msimu huu. Tanzania Prisons waliweza kulazimisha sare au suluhu ya bila kufungana jijini Dar es Salaam. Simba wanarudi jijini Mbeya ambako tunaangalia michezo miwili ya mwisho ambayo wamecheza jijini Mbeya. Waliweza kupata ushindi dhidi ya Polisi ya Tanzania Prisons, na leo wana kibarua kizito cha kuhakikisha kuwa Simba ataweza kuondoka jijini Mbeya akiwa hajatangaza ubingwa. Ni jambo la kusubiri kuona dakika 90 zikiamua mtanange huo. Lakini pia tukitazamia fomu za hizi timu mbili kuelekea mchezo huo, michezo mitano ya mwisho ya Tanzania Prisons ameweza kuibuka na ushindi kunako michezo miwili pekee, huku akipoteza mchezo mmoja na kupata sare kunako michezo miwili, huku Simba Sports Club wao michezo mitano ya mwisho wamepoteza mchezo mmoja ambao walipoteza dhidi ya Young Africans Machi 8, huku wakitoka na ushindi katika michezo mitatu wakipata sare moja dhidi ya Ruvu Shooting mchezo wa kwanza baada ya kutoka kwenye janga la corona. Na hiyo ndio michezo ambavyo inazungumza kwa timu jinsi zilivyokutana. Lakini Simba wao kwa nafasi kama tunavyofahamu wako nafasi ya kwanza pointi 78 wakiwa michezo 31 wakifunga mabao 69 wakiruhusu mabao 16 tu kunako nyavu zao, huku Tanzania Prisons wao wakiwa nafasi ya 10 na pointi 42 na michezo 31 wakifunga mabao 29 wakiruhusu mabao 23. Hizo ndio takwimu ambavyo zinazungumza kuelekea mchezo huo. Tanzania Prisons wakiwa Nyumbani kwao kule Sokoine wamecheza michezo 15 wakifunga mabao 13 huku wakikusanya alama 22. Simba Sports Club kwa fomu yao ya away tunawatazamia wamecheza michezo takribani 14 wakifunga mabao 29 na kuruhusu mabao 7 pekee, huku wakikusanya alama 36 kati ya alama 78 ambazo wameweza kuzikusanya kunako Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Na hapa moja kwa moja tuungana naye mchambuzi Salama Ngale ambaye anautazamia mchezo huu kiufundi zaidi. Nini ambacho kinaenda kutokea ndani ya dakika 90 kunako uwanja wa Sokoine?
Kwanza ni mchezo muhimu kwa pande zote mbili kwa sababu Simba kama anavyohitaji hizo alama tatu, maana yake kujihakikishia ubingwa moja kwa moja katika mchezo wa leo, lakini Prison yeye ana uhitaji wa hizi alama tatu pengine kwa ajili ya kujistawisha katika msimamo wa ligi. Hilo ni jambo la kwanza, lakini kutazama mchezo kabisa kwa undani wake umekuwa umebeba mambo mengi, hata sura nyingi sana, haswa kwa upande wa Prison, kwa sababu kama mara tano hawajapata matokeo, maana yake wanaingia kwa engo ya kuhitaji kufuta uteja kwa Simba, lakini Simba wanatakiwa kuendeleza ubabe wao. Hiyo ni sehemu ya pili, lakini sehemu ya tatu kuelekea mchezo wenyewe husika, jinsi ambavyo naamini mwalimu Adolf Richard ataingia kwa staili hiyo, kwa sababu ni mwalimu ambaye ameweza kuitumikia au kuitumikisha Prison kucheza katika mfumo wa kujihami zaidi, yani kujilinda. Ukiangalia kwa mfano katika mechi zake za msimu huu, takwimu hazimbebi zaidi akiwa nyumbani, yani kama sio kwenda sare basi kupoteza kabisa, kwa sababu idadi ya mechi ambazo ameshinda yeye katika uwanja nyumbani ni chache zidi tano. Tunacheza kwenye namba 3 mpaka 5 hapo katikati. Kwa hiyo unaweza ukaona akiwa nyumbani na system ambayo anacheza haimpi uhuru pengine labda opponent ambaye anakuja kucheza naye, kwa maana anajilinda sana, lakini pia haimpi uhuru yeye mwenyewe kwenda kucheza system ya kushambulia zaidi, kwa sababu amezoea kucheza mchezo wa kujilinda. Na hilo natarajia kumuona akiingiza mfumo pengine ambao utawazuia zaidi kuliko ambavyo kwenda kushambulia, kwa sababu ya aina ya mchezo ambao amezoea kucheza katika hiyo ambazo zimepita. Mfano, anaweza kuweka mpaka wachezaji watano nyuma, pengine labda wa nne katikati, afu mmoja mbele, kwa sababu tumezoea tumekuwa na partner ya tofauti tofauti ikiwemo Jeremia Juma, lakini pia na Samson Mbangula kwa upande wa kushambulia. Kwa hiyo moja kwa moja kama approach yao ni ya kujilinda, basi tunatarajia kuona mpira mirefu ikipigwa kuelekea lango la Simba ili kutokea labda pengine one against one between backline ya Simba, kwa maana pengine labda Pascal Sijowawa au Erasto Nyoni au Tyron, yote ambaye atakayeanza, au Kennedy Juma na wengineo. Lakini ukirudi kwa upande wa Simba ambaye ni mgeni, tarajia kuona leo mabadiliko mengi au mabadiliko makubwa sana, kwa sababu katika mechi takriban hizi tangu corona irejee iishe, mwalimu wa Simba amekuwa akifanya mabadiliko mengi mengi, ikiwemo mabadiliko ambayo yamechagiza kiasi kikubwa katika sehemu ambayo sasa anacheza. Kwanza eneo la kiungo, tumeona Said Hamisi Ndemla katika mechi za karibuni akifanya vizuri sana, lakini pia Faha Harrison anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mabadiliko ambayo yanafanyika wakati mwingine yanaendana na approach husika. Pengine leo tukashuhudia mengine zaidi, labda mtu kama Ibrahim Ajibu akapata nafasi ya kucheza, lakini Chama tangu arejee nafikiri alicheza mechi ya juzi tu, kwa hiyo pengine akaendelea kupata namba zaidi ya kucheza. Kagere katika mechi iliyopita kidogo naona kulikuwa mambo ya kwenda sawa sawa, John Bocco tukaona akifanya vizuri. Kwa hiyo natarajia kuona mabadiliko makubwa sana kwa upande wa Simba kwenye kikosi, lakini sitarajii kuona mabadiliko kiuchezaji kutokana na aina system ya Simba wanavyocheza. Simba amekuwa na approach moja tu na mwalimu amekuwa hana second option. Kwa maana gani? Nyingi zilikuwa ambazo mkutana nazo za ligi daraja la kwanza, huwa wanacheza kwa mindset ya kwenda kushambulia zaidi. So anakuwa anaenda anashambulia anashambulia, pengine kwa kuopen space pembeni au kwa kwenda direct way au kwa kukaa mpira mguuni mara nyingi. Ni tofauti na ambavyo labda ingekutana na timu ambayo inamshambulia sana. Angekuwa labda tunasema Simba tumewahi kumuona kipa basi. Simba ukimwona anacheza kwenye block yake, anacheza kwenye low block yake, lakini bado akiwa na mpira mguuni yeye, kwa maana kwamba anatumia tu approach tofauti pengine la kutumia mpira mirefu au counter attack, lakini pasi lazima watakuwa wanazipiga wao kwa muda mwingi. Na mfano huo ulijitokeza katika mchezo dhidi ya Mwadui ambao ulikuwa na tension kubwa sana. Simba ilicheza kwenye nusu kwa kipindi kirefu, lakini walishinda pia, yani goli zaidi ya moja. Maana yake approach ya Simba ilionekana kulipa zaidi katika huo mchezo. Kwa hiyo hata kwenye mchezo huu, kwa sababu wanahitaji kupata matokeo, pengine ukashuhudia mabadiliko ya wachezaji au mwalimu akaingiza full mkoko kwa sababu anahitaji kumaliza biashara leo na mabadiliko mengineyo.
Lakini pia Salama, unaweza ukatuambia kipi ambacho unakitazamia sasa, jinsi ambavyo umechambua mchezo, Simba wana nafasi ya kukosa ubingwa au kuto kutangaza ubingwa siku hii ya leo pale jijini Mbeya?
Kabisa. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, lakini pia mara kadhaa mipira imekuwa inadunda, kwa maana ya ukifanya makosa mwenzako anakuadhibu. Ukiangalia mchezo uliopita kati ya JKT Tanzania na Tanzania Prisons, watu watakuwa wanaelewa nini ambacho nakimaanisha kwenye hiyo kauli ambayo nimeisema, kwa sababu JKT acheza vizuri sana, dakika za mwisho za jioni wanafanya makosa, goli la pili linapatikana kwa upande wa Prison, Prison inapata alama moja. Kwa hiyo the same kwa Simba. Simba amekuwa akicommit makosa mengi sana sometimes kwenye goalkeeping, kwa maana ya safu ya ulinzi, wale wachezaji wanne wa mbele, lakini pia na Aishi Manula pengine amekuwa akicommit baadhi ya makosa. Sasa makosa kama hayo kama wakiweza kuyatumia vizuri wanaweza kunufaika. Kwa mfano mipira set pieces ya kutenga mbele kidogo ya 18, lakini pia mipira ya kona. Simba ameonyesha udhaifu mkubwa sana katika mechi ya kwanza kabisa ya ligi. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila mmoja ana nafasi, lakini kama atakuwa amejipanga na atamheshimu mpinzani. Kitu pekee ambacho unaweza kufanya kwa Simba kucheza kwa tahadhari na kumheshimu. Lakini approach nyingine ni kwamba hiyo kucheza kwa tahadhari, lazima umfuate na uende umshambulie kwa wakati ambao wewe unaona unastahili kwenda kumfuata, lakini pia huku ukiwa unamheshimu na kujua kwamba unapunguza pengine ya magoli mengi ya kufungwa au unahitaji hata alama moja ikuendelee kuweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi.
Na mhakika ni kushukuru sana kwa uchambuzi yako yakinifu zaidi ambao umeweza kutoa, na dakika 90 zitaweza kuamua nini ambacho kitaenda kujiri kunako mtanange huu ambao ni dhahiri shahiri Simba wataingia kufa na kupona, wahakikishe kuwa wanamaliza kazi kunako jiji la Mbeya, na kiwa wakirejea jijini Dar es Salaam. Tunafahamu kuwa tarehe mosi Julai watakuwa na kibarua kizito cha robo fainali dhidi ya Azam FC kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni dhahiri shahiri kuwa Sven Vandenbroeck na vijana wake watakuwa wanahitaji kutangaza ubingwa leo ili wahamishie akili zao na nguvu zao sasa kuwania kikombe kingine cha pili kunako msimu huu 2019-2020, kikombe cha Azam Sports Federation Cup. Sisi tutakuwa hapa kukuangazia yale yote ambayo yatakuwa yanajiri kule jijini Mbeya na kukuletea kupitia akaunti yetu ya Instagram Bona_TV na akaunti yetu ya YouTube ambayo unatazama hapa. Tutakuwa ng'adu kwa ng'adu kuhakikisha kuwa matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri kunako uwanja wa Sokoine yanakufikia mubashara kabisa kwa wakati sahihi zaidi. Wewe unachotakiwa kufanya, usisahau kusubscribe akaunti yetu ya BonaTV, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakujia hapa kupitia BonaTV. Mimi ni Master Plan, nita John Richard Malo. Bye bye.